Naitwa Winnie Aaron. Nilitapeliwa kwa njia ya mtandao. Niliona blog Facebook imeandikwa Mama Salma Kikwete. Yaani wana blog nyingi, kwao wanabadilisha. Nikawa nimesoma masharti yao, nikaingia internet, nikawa nimejaza fomu yao, nikaweka kiasi cha mkopo. Wakaniambia kwamba hicho kiasi nilichoweka inabidi niweke amana ili niweze kupatiwa ule mkopo. Kwa ile siku ya kwanza nilituma shilingi 10,000, wakaniambia ni baada ya siku mbili wakanipigia simu. Wakaniuliza maswali na mimi nikawauliza maswali yangu. Kwa mwisho wa siku wakaniambia kwamba niweke amana. Kwenye ile shilingi 10,000 nilikuwa nimeomba mkopo milioni 2. Kwa hiyo wakaniambia niongeze 190,000 iwe 200,000 ili niweze kupata mkopo wa milioni 2. Kwa hiyo nikawa nimejidunduliza dunduliza, baada ya kupata 200,000, yani 190,000 sasa nikaituma. Nilipoituma tu nikawa nawapigia simu hawapatikani. Sababu kwenye ile blog yao kuna namba nyingi. Nikarudi tena kwenye ile blog yao nikachukua namba zingine. Nilipopiga namba nyingine tena wakaniambia kwamba hela niliyotuma haitoshi. Wanataka niongeze tena hela nyingine 900,000. Mimi nikawa nimeshtuka, nikasema 900,000 hau, wakati tayari nimeshatuma 200,000 na mimi sijaomba mkopo wa milioni 10 kama ambavyo wanasema nitume 900,000, milioni 2.
Wewe ulipeleka 200,000 ili upate
Basi kwa nilivyoona wamenijibu pale tofauti na ile namba niliyopiga ni tofauti na ile ambayo wamenipa maelekezo yale tofauti, nikapiga simu Voda huduma kwa wateja. Kwa Voda wakanijibu kwamba dada, ni ya Voda.
namba iliyotumika ni ya Vodacom.
Nikapiga namba huduma kwa wateja 100, nikawaelekeza issue yangu, lakini walinijibu tu kwamba dada, umetapeliwa, nenda kituo cha polisi uende ukatoe malalamiko yako. Kwa hiyo nikawa nimeenda kituo cha polisi, lakini nilivyoona usumbufu nikaacha, sikufuatilia tena.
Kwa hiyo hapa malalamiko yako ni kwamba utaratibu unaotumika usajili
Mimi na utaratibu uliotumika kwa usajili ni nani ambaye anawasajilia? Sababu ile pale Wezesha Vikoba hamna mtu, mimi na hakika hamna mtu ambaye anaitwa Wezesha Vikoba. Ina maana kile ni kikundi cha watu ambao wameenda wamepata kabisa usajili ndo wanajiita Wezesha Vikoba. Na still Voda inatakiwa wenyewe kama ni wateja wao, sisi tunatapeliwa. Mimi naamini kabisa mimi nilivyotapeliwa ile hela, kuna mtu mwingine alifanyaje? Alitapeliwa, wanashindwaje kuwazuia? Ndo swala langu lilipokuwepo.
jina linaonekana
Kama mtu amesajili, na maana ni Voda ndo wanaohusika. Na kama nimeshapiga mimi simu wananiambia nimetapeliwa hela kwa muda huo huo, still bado watu wengine wanazidi kutapeliwa. Na mimi naamini kwamba mtu ukituma hela imekosewa, ukipiga simu kwamba hela yangu mimi inaninilia, si wanamcancel kule. Ina maana kwenye kule kwenye cancel, ina maana mimi ingeingia hela ya mtu mwingine, wangeicancel hela yangu ingerudi.
wanaiblock.
Lakini nilivyoona usumbufu nikaacha.
Sasa kwa hiyo wito wako ni upi sasa juu ya
Wito wangu ni kwamba ni nani ambaye anatoa usajili, na kama kitu kimesajiliwa kwa nini kiwe na usumbufu mwingi?
Kuna baadhi ya wenzetu ambao wanayatumia kwa njia ovu za kufanya utapeli na njia zingine za uvunjifu wa sheria. Sasa chochote unachokiona kwenye mtandao ni muhimu sana, ni muhimu sana uwe makini, ukichukulie kwa umakini. Kuna watu wengi kama anavyosema dada hapa, kwenye mitandao huko wanaweza wakarusha, kuna foundation fulani, kuna vikoba fulani inayotoa mikopo kwa masharti nafuu, lakini mwisho wa siku unaingia na kutapeliwa. Ni muhimu sana kabla ya kufanya malipo yoyote kwa njia ya kimtandao, thibitisha, thibitisha na thibitisha tena. Na inapotokea kama ilivyotokea dada, wajibu wako wa kwanza kama ulivyofanya ni kuripoti kwa mtoa huduma, ili ile pesa kabla haijachukuliwa basi iweze ule muamala urudishwe. Lakini kama umeshachukuliwa kama ulivyosema, wajibu wako wa msingi ni kuripoti kwenye kituo cha polisi kilicho karibu, ili hatua zingine za kisheria za kiuchunguzi zifanyike, ili mtu huyo apelekwe kwenye mkondo wa kisheria, achukuliwe hatua. Sasa jukumu hilo la uhalifu wenye msingi wa kijinai ni jukumu la jeshi la polisi.
Msingi wetu wa elimu ya leo kama umeusikia kuanzia mwanzo, Tunaendelea kusisitiza kwamba usijaribu na usije ukajaribu kuwasiliana na mtu kwenye mtandao wa kijamii au kwenye laini yako ya simu usiyemfahamu. Sijui tunaelewana? Nimesema kwamba wahalifu sasa hivi nao wanatafuta soft means, namna laini laini ya kukulaghai wewe katika mtandao. Unapoingia kwenye mtandao wa kijamii, elewa kabisa kwamba kule utakutana na watu tofauti tofauti. Kama Facebook utakutana na matapeli wa Facebook, kama ni Instagram utakutana nao matapeli wa Instagram, kama ni WhatsApp utakutana nao. Matapeli wale pia wana njia za kujificha au za kukulaghai wewe. Unaweza ukaangalia kweli lile jina usajili wake ukakuta limeandikwa vikoba, lakini je, hiyo kuandikwa vikoba kwenye lile jina inamaanisha kwamba ni watu sahihi? Hapana. Sawa eh? Hata kama imeandikwa Umoja Vikoba au imeandikwa sijui Jakaya Mrisho, taasisi ya Jakaya Mrisho, haimaanishi kwamba wale watu ni sahihi. Wanatumia mbinu za kukulaghai wewe ili wachukue fedha zako. Kwa hiyo cha msingi, usiwasiliane na mtu yoyote katika mtandao usiyemfahamu.